KADUSCO, KADUSCO,
Kadus.
Ah, Koplo Omondi.
Yeah.
Sasa ulisema tupatane saa 4 alafu unakuja saa hii.
Ah, kuna kazi nilikuwa namaliza hapo kwa station.
Oh. Ah, sawa sawa, unajua uliniambia ati lazima tupatane.
Yeah.
Nikashindwa kwani nini unataka kunionyesha?
Yeah.
Ulinishtua venye ulinipigia simu ukaniambia lazima tupatane sana shindu. Hebu ngoja. Hii picha umetoa wapi?
Siko ile dustbin ilikuwa hapo kwa ofisi yako.
Ah. Tulisahau kuchoma hizo takataka.
Uko na bahati sana, mimi ndo nilikuwa hapo.
Unamaanisha?
Hakuna mtu mwingine ameona hii picha isipokuwa mimi.
Uko sure?
Mimi ndo nilipewa kazi ya kuunganisha uto tukaratasi.
Ai.
Kunotice ni wewe, nikaficha zingine making the image incomplete.
Ai, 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 ai. Ai, hapo ulitumia akili.
Yeah.
Juu ingeonekana na mtu mwingine ningejulikana.
Nilikwambia ukuwa na mimi, hautoi regret.
Ah, hapo nimeamini. Hapo na hapo umenisaidia Koplo Omondi.
Vile inafaa.
Manzi, asanti.
Ah, vile inafaa,
Asanti sana.
Na sasi kwa ile pesa ulikuwa unipatia si utaongeza kakitu?
Ah, tufanye aje juu leo sikuwa nimejipanga. Nimekuja tu na pesa fixed yenye nakupatianga. So chukua tu hii for today, alafu next time tukipatana ndaongeza kakitu. Juu ya venye leo umenifanyia, tafadhali. Siko sawa?
Iko sawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa sawa. Watu wanaendelea tu kunikalia rada pale station. Ukisikia kitu yote tunaenda kujulikana, wewe unaniinform tunakaa rada, si ndio?
Haina mambo.
Asante sana Koplo Omondi. Watu tutaonana.
Sawa, wazi wazi.
Sawa sawa sawa. Hapo nimeponea fushufushu. Hapo. Hapo na hapo nimeponea.
Hello ladies and gentlemen. Najua sahii unashindwa kwani Tiger inaongea? Hapana, it's me. How you doing? I know you are doing fine. I'm also doing fine. Actually, I am super excited. Do you know why? Because the KADUSCO Kids Festival second edition is finally here. It's back. Aye! And I'm telling you this time it's bigger and better because we have our theme. The theme is level up. We are leveling up. Last time, sure, last time kulikuwa na few complaints, but this time tumerekebisha and you are really going to enjoy the show. The show will be happening on 25th of April hapo Ngara City Primary Grounds. And tickets are available on our official streaming website. That is www.kaduscotv.com. So fika pale, chukua tiketi yako mapema. Actually, we have the early birds tickets. Na hizi zikiisha, we are moving on to the advanced ticket. So nunua early bird tickets sahi mapema, they are cheaper. So quickly, let me show you how to purchase tickets on our site.
So the first thing to do is to open your browser, click the search bar, type www.kaduscotv.com. Ensure jina Kadusko imeshikana na TV namna hiyo, usiweke space. Click go. You'll be directed to our site. So kama unataka kuwatch movie, you can log in, but if you want to purchase just the tickets, scroll up chini, click on the poster. You'll be redirected to a site whereby you are going to see the types of tickets. So for now we want to purchase early bird tickets for adults. Kama unataka kununua mbili, you can add plus 2, but kama uko peke yako inakuwa 2 plus 1. The same case na kununulia mtoto. If you have 5 kids, you can add plus 5, but kama ni mtoto mmoja, just plus 1 hivyo. Scroll hapa chini, utaona pale pameandikwa add all tickets to carts. Click hapo hivyo. You will be redirected to this site whereby you are supposed to confirm the tickets. Ukiona ziko sawa, it's what you selected, proceed to check out. You'll be redirected to this page whereby you're supposed to fill your details. That is your name, very important. Next, utaweka namba yenye unafaa kulipa nayo. Alafu ukishamaliza, add your email. Kwa hii email ndio hiyo ticket itatumwa. So ensure you put the correct email. After doing that, scroll hapa chini, you are going to see two payments method. Ya kwanza ni lipa na M-Pesa STK, ya pili ni lipa na M-Pesa Paybill.
So you can pay with either. So for me, I'm going to use Lipa na M-Pesa STK. Ensure you agree to the term and condition, then place your order. You'll receive this message whereby you'll be required to put your PIN. Ukishaweka PIN, place okay. And that's how you purchase your tickets, as simple as that.
Chukua tiketi yako sahi mapema, early birds tickets. We only have limited tickets. So chukua sahi mapema ndio best, okay? Tupatane on 25th of April hapo Ngara City Primary Grounds. See you when you see me. Bye bye. By the way, naitwa Kadusko Tiger sahi.
I showed up every time, even when I'm tired, even when I knew I would live with nothing. But somehow, that isn't enough. So I'm angry. But this isn't anger talking. This is clarity. I am done shrinking so that... Mbona nimesahau hiyo line? I'm done shrinking so that other people can feel important. I'm done shrinking so that other people can feel important. Okay, Terry, you got this. You got this. Twende kazi. My name is Terry. I'm 23 years old and I'm auditioning for the role of Tanya in the upcoming series. And I hope you'll pick me. So here's my monologue. I used to think that staying quiet will fix everything. That if I stopped explaining myself to people, it will get better. But silence does not fix everything. I showed up every time, even when I'm tired, even when I knew I would live with nothing.
But where? Uh-huh.
But somehow, that isn't important.
Somehow. What is important?
So I'm angry.
Why?
But this isn't anger talking.
What is it?
This is clarity.
Ah.
I'm done shrinking so that other people can feel important.
Are you a banana?
I'm done apologizing for wanting more than enough.
Keep on apologizing.
So from today, I'm choosing myself, even if it costs me everything.
Choose also me, baby girl.
Thank you.
Welcome.
Ay, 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 ay.
Huyu ni mnoma.
Hatari.
Eh?
Udem.
Ah, udem nani mkali.
Sauti.
Ai.
Udem naye ni mkali wala. Unaona udem hizo auditions zingekuwa za ukweli, udem angepata role.
Ah. Angepata hiyo role.
Walai.
Una angepata hii role.
Hivyo tu, angepata hiyo role.
Angepata role.
Bana.
Ah, huyu msupa kona talent. Udem ameweza kona talanta.
Ako na talent.
Nikuuliza Rispam, amekutumia picha zake.
Aha. Alinitumia.
Tucheki, nisaidie hizo picha. Meta nilikuwa nasikia tu ni kama ananiongelesha, yani akiongea nasikia na bubu juu.
Manze. Ako na sauti poa. Ndo aka.
Aya, kamepigilia.
Cheki tu.
Aya.
Eh? Eh? Eh?
Ka kidney.
Eh?
Ah, wale nakwambia udem anakaa kuwa na kidney nyingine safi.
Si ndio? Eh.
Cheki.
Eh? Eh?
Cheki forehead.
Cheki tu.
Makosa.
Ka forehead.
Nakwambia.
Walai ako na forehead kubwa. Hii hata ifai kuitwa forehead, ni six head.
Walai, walai. Eh, manze.
Hebu cheki.
Imagine.
Nikuulize.
Aha.
Tuko na mteja wa forehead?
For now hakuna sahi.
Hakuna? Hakuna mtu afuta ameoda forehead hivi ya replace na yake ndiye akuwa anafunga fiti.
Bado, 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 bado.
Sasa basi na noma. Nachokinda forehead yako ilikuwa imebukiwa.
By the way, sikubali tu tuomoke.
Ah, hii ni ya future hii. In future.
Sawa sawa basi na noma. Fanya aje Rispa?
Aha.
Mpigie simu, mwambie amequalify for auditions.
Bana mpigie.
Mwambie hauna hela, lazima atokee. Lazima atokee. Hapo napo tuko na huyu.
Sasa huyu anapiga nduru ya nini huyu naye? Ah, Teriani. Teriani eh.
Aki mom.
Kuna nini mbaya?
Aki mom, you won't believe it.
Kuna nini?
Unaona ile auditions yenye nilikuwa nimeapply ya kuact. Imagine nimeitwa ati juu nimequalify.
Sasa unataka kuniambia mimi nitakuwa ninakaa kwa hii kiti yangu na kuona pale kwa TV ukilala?
Imagine mom, utakuwa unaniona kwa TV, lakini kwanza nafaa kwenda physical auditions ndo wa verify kama nimequalify.
Ni sawa kesho eh?
Eh.
Sasa ukienda kesho, najua hiyo kazi iko na jina yako hivi. Teriani. Sasa wewe Jukumu yako ni kwenda huko uact vile ninajua. Kija kesho hiyo kazi kuwe ni yako.
I'll surely do my best.
Oh, that's my girl. That's my girl. Come here, mama. Come here, come here, come here. Oh God. Hai, nimefurahi sana mama.
Me too, mom. Clock it.
Ko, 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 ko.
Ah, mom, ni clock it.
Ko, ko, ko.
Clock it. Clock it.
Babe, I've told you more than 50 times that I love you. Mbona sasa unielewi?
Because your actions speak louder than words. You keep on telling me that you love me, yet you don't love me.
What is that that I do that shows you that I don't love you, babe?
You don't view my WhatsApp status.
Babe, of your status?
Yes, it matters to me. Because kwa WhatsApp yangu ndo nimeupdate how I am doing. Yet what do you do? Unaniuliza ati unaendeleaje? Na kwa WhatsApp yangu ndo nimeandika I am not doing well.
Ah, come on babe. Unasema umeanza kuwa dramatic.
Ah, it's over between me and you.
Over between me and you? Unataka nikubembeleze? Wewe tembeza, mimi sikutambui.
Buda. Unadu? Unadu nini? Unafaa ukuwe mromantic.
I am sorry. I thought I was supposed to react in a dramatic way.
Hapana, you are supposed to care for her.
Mshow love.
Don't react dramatically. Be romantic.
Okay.
Sawa sawa?
Naweza rudia tena?
Unaweza rudia tena, and this time I want to see the emotions, the everything. Sawa sawa?
Okay, sir. Yes, sir.
React in a romantic way, okay? So I'm just going to give you a second chance.
Yes, sir.
Usisahau.
Sawa sawa.
Okay?
Yeah.
So you're going to pick from pale unasema it's over between us. Sasa mko ready?
Yes.
Breathe in. Okay, sawa sawa. 1, 2 and action.
Ah, it's over between me and you, I.
No, please, baby. Come on, please. Please, baby. Don't leave me, please, baby. I love you. I'll do anything for you, please, baby. Please, I'll even buy you a pizza, please. Come on, please. Give me this chance, please, baby. Please.
Tosha, tosha, tosha. Mr. Alejandro, is that how you act in a romantic way?
Yes, yes. I've tried my best.
Hivyo.
Yeah, hivyo ndo nuingiza mtu box. Kameingiana?
Kameingiana. Kameingiana. Okay, sasa hebu karibia hiyo mlango. Fungua kidogo kidogo tu. Tena tena, fungua tena.
Fungua tu, fungua tu, usiogope.
Tena tena. Okay. Apart from acting, is there any other job that you do?
Ah, kwa sasa sina job.
Hauna job yote? Sasa fungua mlango kabisa, fungua tu kabisa.
Fungua, usiogope, fungua tu.
Sasa toka nje. Rudi nyumbani where you cannot act.
Lakini cheki, nichukueni tu.
Kuchukua tukupeleke wapi? You don't have a talent.
Una
You don't have a talent. You are pathetic.
Tafadhali mwisho.
Nothing. Ya mwisho nini? What do you want to show us? We have seen everything. Pizza nini? Tunaona nini? You know nothing. Wewe kazi yenye unaweza fanya labda uze motura.
Ama uchomee watu mahindi.
Ama ufungue kinyozi ujinyoe kipara. Wewe unaibisha wa rasta.
Vibaya sana.
Toka nje.
Ya mwisho.
Toka nje. Hebu goja, hebu tingisha hiyo mlango kidogo. Tingisha tena. Nice. Unaweza kuwa wewe ni makanga. Rudi kazi. Rudi kwa kazi yako, unaacha kazi unakuja hapo audition za wewe toka, unaweza kuwa hebu gonga gonga hiyo mlango kwanza. Sema beba beba.
Beba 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 beba.
Ah, ujitoka hapa, rudi kwako, rudi kwa mat.
And don't call us by the way. Na usitume monologue ingine.
Enda tu hivyo ukisema beba beba beba.
Beba beba makanga, beba makanga.
Ah, bye bye bye. Toka toka.
Toka ukisema tu hivyo beba beba.
Ya mwisho.
Wewe, toka, what are you waiting for? Anaharasi msichana hapa ati romantic. Anyway, for you, I just love the way you are doing it. Your performance, your action, reaction, yani she got it.
She got it.
You have the talent. So utagoja tu hapo nje and then we are going to call you back. Sawa sawa. Usiende mbali, hapo tu nje, okay? Sasa keep up the good work.
Thank you.
And goja kidogo. Ulisema unaitwa Terian Muthokoi.
Terian. No, no, no. Terian Wangoi Kamau.
Wangui Kamau.
Yes.
Okay. Oh, Muthokoi ni huo rasta.
Ndio rasta.
Sawa. Okay, Terian.
Kadusko huyo rasta ana act vibaya.
Ana act au ana talent.
Yeye ana talent wala.
Huyo ni mtu tu aliacha kazi akasema akuja jaribu.
Ama hivyo ndio vile wa rasta wanakuwa romantic.
Hapana, rasta kuna rasta kwangi wa romantic.
Watu wameisha hapa nje.
Hakuna watu wengine?
Wenye wamebaki hapa ni walikuwa wame audition, mkaambia wangoje hapa mtawaita.
Ah, okay, sawa sawa, kama hakuna watu wengine, kuja basi ukae hapa niwaambie what we are going to do next.
Yeah, come tufanye.
Sasa changamka changamka. Ah, lakini kumeenda vizuri.
Ah, kumeenda vizuri.
Kumeenda vizuri.
Upload.
So tutafanya hivi.
Hello? Eh. Aya, sawa, sawa. Afande, unajua iko kesi ingine mama mwingine alikuwa amekuja kuripoti hapa juzi.
Kesi gani hiyo?
Usikii huyu mama alikuwa amepika chakula jioni alafu akatoka nje kwenda kufanya mambo yake. Kurudi anapata mzee amekula chakula yote bana. Amemaliza mpaka watoto. Mama nakwambia alitandika mzee. Yaani ilikuwa tu pale.
Lakini hata mimi nitapa nikiwa nimeshiba.
Ala, hata mimi bana heri uliwa kama nimeshiba.
Heri niende kesi nikiwa nimeshiba.
Unaimagine watoto wamelala wanauliza, "Mami, tunakula nini?" Baba yenu ngumi. Mzuri mama.
Kuja kuripoti kesi.
Mama. Nini kimetokea mama?
Nini mama?
Mtoto wangu alipata kazi ya acting. Akaitwa auditions. Sasa ni siku 2. Na hiyo siku tulijaribu kupiga simu yake na ilikuwa mteja. Hata saa hii iko mteja. Sasa leo tukapata simu kutoka kwa hospitali. Daktari akatuambia mtoto wetu ako hospitalini.
Sasa unajisikiaje? Bado nasikia uchungu lakini si sana.
Oh, hiyo ni kumaanisha dawa inafanya kazi. Sijali, utakuwa sawa. Kwa mahali salama. Kuna mahali pengine unaweza kuwa unasikia uchungu?
Mwili mzima.
Sijali. Nitakuandikia dawa na utakuwa.
Hey, mtoto wangu. Nini imekufanyikia?
Penye tulienda audition, tuliperform. Alafu after that wakasema watu tumequalify, tunaitwa meeting.
Congratulations, you are the ones who have qualified for today's audition. Yani out of 2000 people, nyinyi ndio mumeji outperform. You are really talented. Congratulations. Mmefanya kazi mzuri sana. And so what we are going to do now, hapana, ungeanza na wageni wetu kwanza.
Oh, sorry.
Yes, ungeanza na wageni wetu kwanza. Because now they will be part of us.
Okay,
Yeah.
Wacha niwaletee zino.
Sasa haina shida. So, by the way, you could at least introduce yourself.
Yes, sir. Oh, sorry. My name is Rispa Wamboi. I'm the production manager. So in case of anything, just talk to me. Usiogope. Na pole leo hakuna tumandazi, but next time I promise zitakuwa. And congratulations.
Yeah, she's going to organize. And by the way, Remember kwenda kwa bank withdraw some amount of money so that you can give them for transport.
Yes, sir. All right.
Yeah, I think 20,000 will be enough.
It was 30,000, but I prefer 40,000 because of their time.
Or we give them 40 because they came for audition and also they sent a monologue.
Yeah.
Yes, sir.
Yeah, we should also compensate them.
Yes, sir.
Juu mtu kuchukua kamera, kusimama kuongea, it's not an easy thing. So we're also going to compensate you for your monologue that you sent. Okay? Alafu pia mtapatiwa fare ya 30,000 just for coming, okay?
Congratulations again.
Yeah, this is a big production. We have collaborated with Hollywood, Bollywood. Sawa sawa? This is a very big production. Sawa. And so, where do we start? I think we should introduce at least ourselves to Juane, to Sitanex, where do you know we are not dogs, okay? So, let me start here.
Oh, so I go by the name Jogindo Mwami. Yeah, mimi ndio assistant director.
Yeah, he's our AD.
Yeah.
Sawa sawa. And me, I go by the name Kadusko Onyancha. I am the director and the producer of this series, and also I act as the set assistant. Yeah, I normally advise what was set because nimesomea architecture, so at least I know how things operate. Sawa sawa. And so tuanze na nani? Of course, ladies first.
Kwa majina naitwa Terian Wangui Kamau and I'm so happy to be here today.
Karibu sana Terian. You really outperformed yourself. You are very authentic. What about you, beautiful lady?
My name is Chantel Wanjiku. I'm a Shiko.
Shiko, wow, Shiko. By the way, how you sang it was very excellent. Sasa ile role ya kuimba, by the way, bwana Eddie.
Alifikisha.
Yeah, she really performed very well. Na wewe unaitwa nani?
I'm Joe Kimotho Kang'ethe.
Kang'ethe. Kang'ethe Kimotho. Okay, Kimotho. Kimotho, I think we are going to give him the main character role.
Oh.
Yeah, because I really love the bass yenye anatoa akiongea. Si hata uliona venye aliongea?
Ah, niliona.
Okay, so now let us go to the next stage.
After tumejiintroduce, tulianza kucollapse one by one. Hata mimi nashangaa nafanya nini hapa.
Na alifikaje huku?
Kuna watu walimleta, walisema walimpata kando ya barabara akiwa unconscious.
Inawezekana ni nini imemfanyikia?
Tumescan tukapata.
Mkapata nini?
Hana kidney moja.
Oye, mtoto wangu. Ati umesema nini?
Alitolewa kidney moja.
Oi, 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 mtoto wangu. Hey, oi, mtoto wangu. Oi, oi, oi. Achana na mimi, natumia nini? Mwana wako ndari na hiyo ucoke unjire turia turia netu Ngai. Oi, Ngai mwana wakwa Ngai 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 Ngai. Na walala mtoto wangu hana
Nataka watu wakamatwe. Walitoa mtoto wangu kidney. Na mtoto wangu alikuwa tu amemaliza form 4 juzi. Sasa ni mgonjwa na hana kidney moja, ni madawa tu na maumivu.
Jikaze tu mama.
Mtoto wangu nimekosea nani?
Mama, we are very sorry for what has happened kwa mtoto wako. Tunakuomba tu you trust the force. Utajikaza tu kwa sababu sisi kama serikali.
Mtoto wangu nani alikosea mpaka kanyang'anywa kidney yake moja?
Mama, kama vile tu nimekuambia, itabidi patie tu muda kidogo. Tutaweka all our efforts in the force tuhakikishe kwamba justice imepatikana kwa mtoto wako.
Mtoto wangu, mtoto wangu.
We are very sorry. Lakini tutajikaza. Pole sana, we feel your pain kama mzazi. Na we are very sorry, but I assure you that this one, hii naye tutafanya kazi. Hii mama, be rest assured that ukienda nyumbani, the force will do its part. Lazima haki ipatikane. Pole sana mama kwa yale yote ambayo yametendekea mtoto wako, na hata pia kwako, you must be going through emotional distress, na we are very sorry. Tutajikaza kama serikali kuona vile tutaweza kukusaidia. Jitie tu nguvu kama mama. Tutafanya mikutano, tuta collect all the forces and all the intelligence, tuone vile tutakusaidia. Hii itakuwa namba yako ya kufuatilia hii kesi. Pole kabisa kwa yale ambayo umepitia. We are very sorry.
Najua leo ikuwa tupatane, but after nimewapigia simu manzi, mume sacrifice na mkakam. So asanteni sana.
Kopi KADUSKO.
Si ndio KADUSKO?
Jogina niwe nauliza KADUSCO kwako?
Ndo KADUSCO hapa.
Ndio mimi.
Azi, usi KADUSCO mwenye nimezoea. Mi KADUSCO nimezoea mwenye amechangamka na anakuanga na psych. Wewe tubonde hapa nikako na stress.
Bana, KADUSCO huko amechangamka. Sange kwa amejaza hii meza manze.
Si ndio?
Najua nafaa nikuwe nimechangamka but ni venye mambo si mazuri.
Kwani rada?
Ay, ni nini mbaya KADUSCO?
Jana usiku nilipatana na ule polisi fulani.
Nataka mwachane na hii kazi.
Kazi gani?
Kazi gani ingine mmekuwa mkifanya isipokuwa kuuza viungo za watu za mwili? Nataka mtafute kazi ingine yenye si illegal mfanye.
Ai mkubwa, kwani kuna pahali tumekosea?
Leo kuna kitu imetendeka huko kwa station.
Kitu gani hiyo?
Kuna madam amekaa mkuripoti kuhusu mtoto wake. Na kulingana venye alikuwa analia, just felt guilty. Juu mimi ndo nimekuwa nikiwasaidia kufanya hii kazi. From now on, no longer want more blood in my hands. Nye tumefanya itoshe. So this should stop immediately.
And what if we don't stop?
Then I'll have no other ways but to forward your picture to my colleagues.
What makes you think ati ukiforward picha yangu kwa polisi ati sitakusema?
Hata ukisema haitasaidia. Juu mi I'm willing to confess everything to my colleagues. So by the time wanajua kukuhusu, I'll be a clean man. Mi tunafanya kazi nao, mi wanaweza nisamehea, but when it comes to you, you'll be arrested immediately.
Okay. For me, I'm willing to stop this work. But for my friends, watu wenye nafanya nao kazi, sidhani kama wanaweza kubali kuachana na hii job.
You must convince them juu ikiendelea hivi, we'll have to arrest you. Na juu mi sijui watu mnafanya kazi nao, you'll have to lead us to them.
KADUSCO, nilikwambia shughuli tuipige sisi peke yetu, tusiinvolve polisi. But wao kunisikia manze, hukunisikia brother.
Ni vile sikuwa najua inaweza fika place kama hapa tu karao atake kutushika. Sikuwa nadhani inaweza fika place kaa hii.
KADUSCO. Na kuna vile unaweza muongeza doa change mind yake.
Huyo polisi hataki do.
Anadai nini?
Anataka tuache na hii shughuli.
Aje, aje.
Ai, KADUSCO ndio mwambie hii shughuli naye hatuachi.
Si ndio?
Hii ndio shughuli inatulisha brother.
Manzi.
Ai.
Wasee muogopi kushikwa?
Mimi anijui.
Amia nijui.
Oh, sa jua mjulikani mnataka mimi nishikwe juu mimi ndo najulikana, si ndio?
Chiki KADUSCO. Hii idea ya kufanya kazi na polisi ilikuwa yako. Tulijaribu kukuambia tusiinvolve polisi, but wewe hukusikia.
Haukusikia.
So itabidi tumepambana na hali yako. Juu kusema ukweli, sisi hii shughuli naye hatuachi. Ama ni aje baby girl?
Job na hatuwezi acha KADUSCO. Like me personally, niko na mtu inalipia school fees. Wataka nitoe wapi do na hapa ndo nategemea.
Bana.
Nitoe wapi do KADUSCO? Nitoe wapi do?
Tunalipia bills brother.
Sawa sawa chinji. Endeleeni na shughuli. Lakini mjue nikishikwa lazima nitawapeana.
Eh?
Ati?
Utakuwa mrazi Dusko?
KADUSCO.
Nikishikwa nao nawapeana.
KADUSCO. Yaani tumefikishana hapo.
Nimesema nikishikwa nawapeana.
Suma kwa mrazi KADUSCO. KADUSCO.
Ala. Si huyu ni yule mtu mwenye alinifanyia interview?
So Mr. Frank, what was your previous work?
Nimefanya kazi ya watchman before.
Watchman?
Yes.
Hiyo harufu I can tell.
But niliacha.
Walinifanya ni collapse alafu wakaniibia kidney. Anafanya nini hapa? Ama pia walimfanyia kenye walinifanyia.
Babe. Babe, utakunywa soda? Utakula tu chipo? Ni nini mbaya? For the past one day umekuwa moody. Unakaa tu umeboeka.
Babe, mi na feel that tulifanya Kadusko si poa.
Ilikuwa tu lazima tumfanyie kile tulimfanyia ndio tuendeleshe hii biashara.
But was it necessary to remove his organs and leave him there to die?
Yes, it was necessary. Kadusko alisema ataquit hii job na akatutishia atatupeana. So sisi kumeliminate was the right thing to do. Ndio tuendeleshe hii biashara bila uoga yoyote.
He has really lost a lot of blood. Kama angepata medical attendance, he could have died.
Na ametolewa parts gani za mwili?
One of his kidney is missing according to our analysis. Na watu wenye walimtoa, they were so unprofessional. Ni kama walikuwa tu wanataka kufa after the surgery.
Okay. Oh, mfano.
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri sana.
Is he the guy?
Yeah, huyu ndiye alikuwa ananifanyisha interview.
Na kama huyu ndiye alikuwa anakufanyisha interview, what do you think might have happened ndiye hata akafanyiwa hivi?
Si ni mambo ya Mungu. You know what they say? What goes around Yeah, ukifanyia mtu mabaya hivyo hivyo ndio utapokea.
comes around. I also agree with you. Lakini kama huyu alikuwa anafanya hiyo kazi, ni nini mnafikiri kwamba kilitendeka ndio hata yeye akanyofolewa sehemu viungo vyake vya mwili? Something might have been wrong.
Huenda pengine alikosana na wenzake.
Chips.
God have mercy upon us.
Chips na kuku. Niletewe chips na kakuku.
What's going on here?
Kasoda kadogo. Chips.
Ni kama ameanza kujisikia.
Anaanza kujisikia alafu anaitisha chips na kuku.
Chips na kuku.
Wewe, hebu amka.
Ah, take it slow, Afande.
Daktari. I should not take it slow on this man. This is a criminal. Huyu ni mhalifu. This is a criminal and he should be treated roughly like a criminal. Ni jambazi.
Chips na kuku na kasoda kadogo.
Jesus! Jesus.
Gani?
Niko wapi?
Wewe, unaona ni kama uko nyumbani? Uko hospitalini?
Siko KFC.
You be mumu. You are a mumu man.
Wewe, ulipatikana kama umetupwa kando ya barabara baada ya kunyofolewa viungo vyako vya mwili, kama tu vile huwa mnafanyia watu.
Wameninyofoa.
Yeah. Wako wapi wenzako?
Wenzangu.
Yesu!
Wako.
Hao watu ambao huwa mnafanya nao hii kazi ya kunyofoa watu viungo vyao vya mwili. Eh? Where are they?
Wenzangu.
Okay, sawa. Umepatikana kama umetupwa kando ya barabara baada ya kunyofolewa viungo vyako vya mwili na wenzako. Eh? Tusaidie bana. Let's help each other. In order for this thing not to happen to someone else, itabidi you cooperate with us.
Yes.
Ndio kazi kwetu ikuwe rahisi, kwetu ni kwenda kuwashika. Can't you see that? Okay, imagine hao watu ambao umekuwa ukifanya nao hii kazi wamekunyofoa viungo vyako vya mwili. As we speak now, hauna tumbo.
Tumbo.
Sasa hizi chips na kuku unaitisha hapa zitaenda wapi?
Wamenitoa tumbo.
Hauna?
Niko na
umewekewa mkebe.
Gai. Mumeniweka mkebe. Mkefe. Gai.
Niko na tumbo ya mkebe. Chips na kuku.
Unanibishia mlango saa hizi. Ah. Ni nani?
Ni jirani yako, nilikuwa naomba unisaidie na chumvi.
Ndio nafanya unibishie mlango masaa kama saa hii.
Ah, pole sana eh. Ni vile nimetoka kazi kama nimechelewa.
Nakuletea.
Sawa, asante.
Babe, nani huyo?
Si ni jirani. Aniomba chumvi.
Sai.
Na next time jifunze kufanya shopping kwa nyumba.
Kuja hapa. You under arrest.
Nimefanya nini?
You under arrest for illegal human organ trafficking. Wapi mwenzako?
Bebu naitwa.
Siko.
Kai bebu huko. Kai.
Chini. Chini. Twende chini. Twende chini. Kichwa chini. Kichwa chini. Chini.
Yes, ndo Rispa. You also under arrest for human organ trafficking. Toka nje. Toka nje!
Najua unadhani huku ni United States of America, but let me shock you. This is Pioneer Kings Restaurant, one of the best restaurant. Ai! Nakwambia restaurant imerembeshwa ikarembeka. Just look at the beauty. Mi hata naona ni kama wakijenga hii restaurant walipaka makeup. Just look at the space. So in case you need a place where you want to do a birthday party, this is the place. Huku unaweza fanyia birthdays, unaweza leta familia out during the weekend, sawa sawa. Juu nakwambia chakula ya huku kimepikwa kikapikika. Kanyama choma kamepikwa venye kanafaa. So ikifika weekendi, bring your family out huku. Msikae kwa nyumba kama viti. And also kama wewe ni mtu wa mikutano, they have conference halls. Msifinyanie kwa karoom, sawa sawa. Come hold your meetings hapa hivi. They are just located hapa Total near Outer Ring Road, along Outer Ring Road. Sawa sawa. Pioneer Kings Restaurant, the best place to be.